Mshambuliaji wa klabu ya Simba na timu ya taifa ya Msumbiji Luis Miquissone ameingia katika wachezaji wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa wiki wa ligi ya mabingwa barani Afrika kutokea shirikisho la soka barani Afrika CAF. Miquissone amekuwa mchezaji bora wa CAF mara mbili, of course mara moja kumradhi, wa wiki hii, na ameingia pia kwenye kinyang'anyiro hicho akiwa ameingia pia kwa mara ya pili kwenye kikosi bora cha wiki cha CAF Champions League kwa upande wa vilabu kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa mujibu wa taarifa ambayo ilikuwa shared ni kwamba Luis Miquissone kutokea Simba Sports Club ya Tanzania, Hamdou Elhouna kutokea Esperance de Tunis ya Tunisia, Mohamed Magdi Afsha kutokea National Ahli ya Egypt kwa maana ya Farao kutokea nchini Misri, na Masinde Onyango kutokea Masandawana. Hapa namzungumzia goalkeeper wa Uganda huyu, timu ya taifa ya Uganda na klabu ya Masandawana kwa maana ya Mamelodi Sundowns kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. So kinachoonekana kuendelea sasa hivi ni mchakato wa upigaji wa kura kwa ajili ya kuweza kumtafuta mchezaji bora wa wiki wa michuano ya CAF Champions League kwa ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. And the best luck ni kwamba tunafahamu pia kumekuwepo na update mbalimbali ambazo zinaendelea kufanywa, na miongoni mwa stories ambazo zilionekana kuwepo ni kuwahusisha wachezaji. By the way, kikosi bora cha wiki kimetoa wachezaji wawili wa klabu ya Simba akiwemo Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Luis Miquissone. Hiyo ni team of the week ya ligi ya mabingwa barani Afrika match 4 kwenye week 4 ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Dennis Onyango kutokea Mamelodi Sundowns nambari 1, nambari 2 ni Judest Joao huyu, lakini pia kuna Mohamed Haddad, Mosa Lebusa, Mohamed Hussein, Yasser Ibrahima, Lebohang Maboe, lakini pia kuna Mehdi Belger, Mamadou El Horna, Luis Miquissone na Mohamed Magdi Afsha ambao wameingia kwenye kikosi bora cha wiki cha michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa ambao wanaendelea kuitizama na kuendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. So hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinaendelea kuwepo, na mchakato wa upigaji wa kura unaendelea kuchukua nafasi yake kubwa zaidi na zaidi kwa ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube. The best luck nafikiri hii hapa ni kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba katika hiki ambacho kinaonekana kuweza kufanyika kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi, na kitendo cha kuingiza wachezaji wawili na hiki ambacho kinaonekana kwa Luis Miquissone ni dhahiri kinaendelea kudhihirisha ukubwa ambao amekuwa nao Luis Miquissone kwenye soka la Afrika, na bila shaka baada ya msimu huu kumalizika, tegemea ofa nyingi sana ambazo huenda zikaelekezwa kwenda kwa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, katika kuweza kuhitaji huduma ya Luis Miquissone kutokea kwenye vilabu vikubwa vya bara la Afrika na hata vile nje ya bara la Afrika, kutokana na ubora ambao ameuonesha katika michezo yote ambayo Simba Sports Club imecheza hadi hivi sasa katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Una nini cha kusema na unatoa nafasi gani kwa Mohamed Hussein pamoja na Luis Miquissone ambaye ameingia kwenye wachezaji bora wale kutafuta mchezaji bora wa wiki wa ligi ya mabingwa barani Afrika? Drop comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja.